Mwisho wa siku blaza ameweza kujipatia mengi na kipato ambacho nakuwa naendelea. Nadhani mengi nitakujuza. Niko mtaani, Habarika inazidi kukuhabarisha juu ya maisha yetu. E bwana bro, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa?
Bomba kabisa mwanangu.
E bwana, wadau wengi sasa hivi ambao wanaangalia kupitia kipindi chetu wanataka kufahamu unazungumza na nani bro?
Yeah, unaongea na Willy Pop.
Willy Pop.
Yeah.
E bwana, Willy Pop huyu msanii au Willy Pop yupi?
Willy Pop msanii pia, Willy Pop pia fundi.
Yeah. E bwana, wewe ni fundi.
Yeah.
E bwana, tuko na Willy Pop hapa. Tukiamini Willy Pop kuna changamoto ambayo ukipambana nayo katika maisha yako, na tukiamini kwamba kila mtu anakuwa na information ya maisha yake, na tukiamini kwamba wewe ni fundi, watu wengi hawajafahamu kwamba kazi yako hasa kubwa ni nini kupitia ufundi unaofanya.
Yeah, kazi yangu kubwa mi ni fundi furniture.
Ndio.
Fundi furniture na pia nafanya kazi nyingine mbalimbali tofauti tofauti. Lakini kikubwa sana nimemata sana kwenye sofa, kwenye makabati, kwenye aina zote za furniture huwa mimi nazifanya so.
Ndio. E bwana, kama alivyokuwa amezungumza mwenyewe kwamba kuna shughuli nyingi anazozifanya kupitia furniture, tukiamini kwamba katika kazi zako unazofanya za furniture, tukiamini kuna changamoto nyingi sana ambazo unakumbana nazo kutokana na wateja wakifika, mimi nataka design fulani, lakini mwisho wa siku mteja akaja, lakini kwamba ukafananisha kile ambacho alichokitaka yeye, lakini mwisho wa siku akasema sicho, inakuwaje katika kupitia hilo?
Wengi inakuwa ni mtihani sana kwanza kuwapa mlolongo sana kwanza kuelekeza au kuambia bwana mlichokiona kwenye picha ile kuwepo ni picha, sio? Unaelewa?
Ndio.
Na hii hapa ni ile uhalisia yenyewe, picha yenyewe kama yenyewe ilivyo.
Ndio.
Ndio hii hapa. Ile kwenye picha walikuongeza labda ni mwanga au ikuwepo vipi, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye kuelewa yeye anataka kitu kiwe vile vile kama kilivyo, lakini ukimtolea kitu anaona ni chenyewe.
Ndio.
Je, anaona mbona hakijawaka kama alichokiona yeye?
Yeah. Kwa hiyo issue kubwa inakuwa katika swala la ung'avu, kwa tukimaanisha kwamba yeye alikuja na picha lakini ukamfanyia kitu ambacho kipo vile, lakini kwamba anazungumza sio swala la kung'aa, lakini tukiamini kabisa kwamba kuna vitu ambavyo mnaving'arisha kwamba ule ubora ambao anaotaka yeye, nadhani kwamba je, ule ubora zaidi unafikiri kwamba inaendana gharama zake, labda kwamba unafikiri wewe kwa muono wako wewe, labda kwamba e bwana alichokiona yeye labda kwamba kwa masofa ambayo ya gharama ya juu, lakini kitambaa ambacho ameleta yeye ni ambacho hakiendani kile. Je, unavyojaribu kumuelewesha hivyo mteja inakuwaje?
Kuna wateja wengi huwa wanakuja, so anakwambia bwana, mimi nataka kitu fulani, lakini kitambaa ninacho, yani ina zaga zote, lakini zile zaga za kununua yeye anunua kopi, umeelewa?
Ndio. Yeah.
Mwisho wa picha hutoi kitu ambacho kinafanana na kile kitu alichokiona, tunapata kopi, yani kitambaa chake alichokinunua inakuwa ni kopi.
Sasa je, mwisho wa siku inakuwaje kwamba ndo akitaki kile kitu na wewe ushakifanya inakuwaje?
Hapana, kinachofuata hapo ni kumwelekeza kiufundi na kwa utulivu, mwisho tunapata jibu zuri ambalo ni la muelewano mzuri, lakini kwa shingo upande lazima mteja hawezi kuondoka hivi kwamba bwana, ishakuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini ukikaa naye ukimwelekeza, wengine wanakuelewa, wengine ndio hivyo, lakini unakuta tunapambana nao hivyo hivyo.
Ndio, na wengine sio. E bwana, kama tulivyokuwa umemwelewa Willy Pop akizungumza kwamba changamoto ambayo anakutana naye katika safari yake ya kuendesha gurudumu, kimaanisha ujamani fundi furniture. Lakini pia kwa wewe mdau wangu, kama unakuwa unapata muda, basi njoo ukutane na Willy Pop hapa. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba yeye pia ni msanii. E bwana, katika kupitia kazi zako za usanii, maana tumeacha masuala ya furniture tunaingia katika masuala ya usanii, si ndio ulivyokuwa umezungumza bro?
Yeah.
Sasa tukiamini kwamba mpaka sasa hivi kuna kazi zozote ambazo umekuwa umezifanya?
Kazi zipo nyingi za kutosha na tayari nishapandisha mtandaoni, na mpaka sasa hivi kuna kazi nyingine ambazo tunaziandaa.
Yeah.
Sababu kwa sasa hivi nataka nitoe EP. Ina ngoma 6.
Ngoma 6.
Yeah.
Kwamba ni album au?
Hiyo ni EP tu ya kawaida. Albamu tayari ishaandaliwa.
Ndio.
Ina ngoma kama 12.
Kama 12.
Yeah.
E bwana, katika kazi zako zote kuna msanii yote superstar labda kwamba ni msanii mkubwa ambaye umeweza kumshirikisha?
Yeah, yupo.
Kama?
Yupo mwanangu Young Dee.
Young Dee.
Tayari kuna kazi tayari tushaifanya ishaisha.
Na video?
Yeah, video bado ndio tupo kwenye process.
Ndio.
Tupo kwenye process za video ili tuendelee kufanya majukumu mengine.
Yeah. E bwana, Willy Pop unaweza kumfahamu ni kama fundi furniture, lakini mwisho wa siku bwana anafanya kazi zake za music ambazo pia nadhani kwamba jamaa anatega bwana, huko anatega na huko upande mwingine anatega, lakini pia kuna kazi ambayo amefanya na Young Dee, ngoma ambayo inaitwaje hiyo ngoma?
Hiyo ni Popote.
Popote.
Ni Popote.
Iko YouTube.
Yeah. Hiyo YouTube bado hatujapandisha. Sasa nataka tukisha yaani tukisha shoot tunapandisha vyote kwa pamoja.
Ndio. E bwana, Vijana wanapambana mwisho wa siku waweze kufikia yale malengo ambayo wanakuwa wanapambana, lakini kwa kupitia maisha yetu tukiamini kijana kama kijana, tunaamini changamoto nyingi sana wanakutana nazo, lakini mwisho wa siku kuweza kufahamu na pia kuweza kutoka katika maisha hayo unafikiri kwamba mwisho wa siku nayo na kuweza kufika maisha ambayo ya level za juu. Lakini kimtazamo wako tu, achana na masuala ya furniture, lakini pia masuala ya music, ndoto zako hasa kubwa zimeegemea wapi bro?
Sababu nikitazama sana nikiangalia mziki jinsi unavyoenda, mziki na umudu mzee. Yaani mziki na umudu usivyoweza kutegemea.
Au sio?
Na ukiangalia mkoa wangu niliotoka, nataka niweke jina kubwa.
Ndio.
Yaani mkoa wangu bado ni mchanga. Umeelewa? Alafu ni mkoa mpya, alafu bado hauna nembo ya mtu pale kwamba mtu apatikanike mwenye nembo kwamba huyu anabeba Songwe.
Ah, e bwana washikaji wa Songwe. E bwana, huyu ni jembe lenu waso bwana. Mwisho wa siku Willy Pop unaweza kujua kwamba bwana Willy Pop wa Dar, e bwana huyu Willy Pop wa Songwe. Tukiamini katika mkoa wako wa Songwe, na sasa hivi umesema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufahamika zaidi, lakini wewe mojawapo wa kuweza kufahamisha au kufahamika katika mkoa wako wa Songwe. Tukiamini kabisa kwamba nafikiri kwamba sasa hivi game la muziki limekuwa ni gumu sana, ikimaanisha kwamba sasa hivi kuna watu ambao wameweza kuliteka. Unafikiri kwako wewe, je, hawa watu ambao wako upande wa pili, kwako wewe unafikiri kwamba unaweza kuwa na mafansi wengi?
Sababu najua wapi pa kuwapiga. Unajua mimi ni mpambanaji ambaye nakaa kwenye timing, unaelewa?
Ndio.
Ukiumba tu mimi ndo nachukua ndo point.
Kwamba inamaanisha kwamba umechukua manati yako, unamtafuta jinsi ya kumlenga nyani. Na nyani anajulikana wewe kwamba E bwana, pamoja sana kwa wadau wangu, umeweza kunicheki ni mimi Juma Uwanja, nilikuwa na Willy Pop, lakini kijana ambaye anajituma sana katika maisha yake na kuweza kufahamu mwisho wa siku aweze kufikia malengo.
Really boy. Yeah.
E bwana bro, waambie sasa hivi nafasi ya kwako kupitia mafasi wako wa masuala wanaopenda masuala ya furniture, lakini pia kwa kupitia wadau wako wanataka kufuatilia music. E bwana, fahamishe kwako bro.
Yeah. Oya wana na ndugu na jamaa popote pale mlipo, yeah, mimi naitwa Willy Pop, mzaliwa wa Songwe, mkoa mpya wa sasa hivi. Tunazidi kupambania, tupambanie kombe letu kwenye sanaa hii yetu. Sanaa ni yetu. Na waandishi si wenyewe. Hatuchukui kwa jirani tukakopi, tunalia tukaamua kukopi, umeelewa?
Ndio.
Na kwa njia nyingine ambayo inahitaji furniture kali.
Ndio.
Ukiwa home tunakuletea, yani ukiwa mkoa wote ule tunakuja kufanya home hapo hapo kwako, au ukiwa kama upo karibu na ofisi, karibu ofisini.
Yeah. E bwana, umejipanga bro.
Mapema sana bwana.
Alright sana wadau wengi sana, nadhani kwamba sina mengi, nadhani umeweza kumsikia Willy Pop nini amekuwa matarajio yake na amekitaka. Sina mengi sana, tutazidi kuhojiana naye. Hiki ni kipindi chako kizuri kabisa kupitia maisha yetu, mimi na wewe. Hebu tupambane tuweze kufikia. Kijana wa Songwe umeweza kufahamu, lakini pia tutakuwa na wengine wajasiriamali kuweza kufahamu mawili matatu. Sina mengi sana kupitia Habarika TV.